BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ujasiri wa kufikiria kuleta maombi na kufanikiwa kupata vikapu hivi kwa kweli ni jambo kubwa, na hii tuichukulie kuwa ni mwanzo tu wa kufikiria mbali zaidi katika kuweka mji wetu katika hali ya unadhifu. Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa amesema hayo katika hafla ya uzinduzi wa kukabidhi vikapu 30 vya kuhifadhia taka kwa manispaa ya Mjini Unguja.
Tunafahamu kwamba kwenye manispaa yetu tunatakiwa kiwango kikubwa cha taka kukusanya, lakini mkurugenzi ametusomea hapa na ametuambia kwamba kwa sasa ni asilimia chache sana tunakusanya, lakini kwa siku sisi tunatakiwa tukusanye tani 216. Hii ukiangalia na vituo ambavyo tunavyo havipungui 69 kama sikosei, vituo vingi ambavyo vinatakiwa humo katika kila sehemu, katika kila shehia tuwe tuna sehemu ya kucollect hizo taka. Kitendo cha kuleta maombi na tukaweza kupata vikapu visivyopungua 48, kwa kweli hii ni jambo kubwa, lakini naomba hii iwe ni kama hatua ya awali tu katika kufikiria maendeleo zaidi katika kuhakikisha kwamba usafi unataradadi kwenye mkoa na manispaa yetu.
Kitwana ambaye amemwakilisha waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed ameongeza kuwa Zanzibar inategemea sekta ya utalii na manispaa mjini ndiyo uso wa nchi, hivyo suala la usafi ni kama uji na mgonjwa, lakini bado usafi wa mji wetu hauridhishi.
Tufanye kazi kwa pamoja, Mji Mkongwe na manispaa, tuache reason behind. Hili nimesema leo niliseme na niliomba ridhaa kwa Mheshimiwa Waziri, niende nikalisema. Wakati mwingine usafi huu kisehemu nakiona kabisa hichi, wana mpaka wao wanasema wenyewe yule wanaita buffer zone, buffer zone, lakini unauona uchafu umetaradadi. Sawa, mawili, manispaa zungumza na Mji Mkongwe aje apasafishe, pengine hajapaona, au manispaa fanya ubinadamu, bwana, hapa napopazoe mwambie mwenzako, bwana, hapa nimezoa, lakini hapa ni sehemu yenu. Kuendelea kutegana kwenye buffer zone, tunatengeneza hombwe la uchafu kwenye mipaka, na hii ni mipaka ya majukumu tu. Manispaa ya mjini mpaka Mji Mkongwe ni sehemu ya manispaa mjini. Leo tukisema uchafu mjini, huwezi kuitoa Mji Mkongwe.
Hafla hiyo ya uzinduzi ilimshirikisha mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka, naye ameeleza hoja ya uelewa kwa wananchi juu ya suala la usafi na maamuzi ya kuwashirikisha kikamilifu masheha na madiwani katika maeneo yao.
Masheha wote wakishirikiana na madiwani, kila sheha na kila diwani kwenye eneo lake, yeye sasa atakuwa ndo responsible kuhakikisha kwamba usafi katika eneo hilo unaimarika. Kwa hivyo kama kuna changamoto ya kikapu, kama kuna changamoto ya jaa, sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maelekezo yako tutakabana na sheha pamoja na diwani husika kwenye eneo hilo.
Katika taarifa ya kitaalamu, mkurugenzi wa manispaa mjini Ali Hamisi Mohamed amesema
Takwimu zinaonyesha kuwa Baraza la Manispaa lina wastani wa kuondosha tani za taka 71,280 kwa mwaka, tani 6,480 kwa mwezi na wastani wa tani 216 kwa siku kati ya tani 127,285 zinazozalishwa sawa na asilimia 56. Upungufu huu umetokana na changamoto ya uchakavu wa makontena pamoja na uhaba wa fedha za gharama za uendeshaji wa huduma za usafi zikiwemo mafuta, vipuri na vifaa vya usafi. Aidha, kuwepo kwa changamoto za upungufu wa makontena kumepelekea mrundikano ya kuzagaa kwa taka katika vituo vya kuhifadhia taka hizo vilivyopo katika maeneo mbalimbali, hivyo mji kuonekana kuwa uko katika hali isiyoridhisha.
Awali mstahiki naibu meya wa manispaa ya mjini Khadija na mwenyekiti wa huduma za jamii Mheshimiwa Mohamed Laki wameeleza faraja yao kwa upatikanaji wa vitendea kazi hivyo.
Baada ya kutukabidhi makontena haya, sasa tutakwenda kuyadhibiti, Tutakwenda kuyahifadhi na kuhakikisha kwamba yanabakia katika sura yake hii ilionayo, kwa sababu uchakavu wa makontena ni kwamba kila leo makontena kuondoshwa maeneo na kuenda sehemu nyingine, likiondoka pale na linapelekwa kwengine, haliendi kwenye eneo husika, maanake udhibiti unakuwa haupo. Sasa na imani baada ya kupata haya tutakuwa tumeongeza vyanzo vya kuweza kutendea kazi. Kwa hiyo tutayadhibiti na kuhakikisha kwamba tutayaweka katika hali hii, hata mkisema mje mtukague bado mtayakuta yako salama.
Kwa sasa tutakuwa tunasema tuna makontena 40, ukiacha 10 yale yaliyotangulia na haya 30, nahisi kwamba kidogo yatapunguza haja na tunasubiria hayo mengine. Kwa hiyo baada ya hayo tunawashukuru sana, tuko pamoja na tunaishukuru serikali yetu kwa kuona hili nalo kulitilia mkono, kuona tunalifanikisha, maana ilikuwa shakuwa hali ngumu kwa upande wetu manispaa.
Katika hotuba yake iliyochukua takriban dakika 76, mkuu wa mkoa amegusia mambo mbalimbali ikiwemo miongozo, wito na maelekezo, na kusisitiza mashirikiano na taasisi na mamlaka nyingine na kuacha kusifu miji na nchi za watu tu.
Ya manispaa ikiwemo na madiwani, muwaite wenzenu, na nyie mna mamlaka. Bahati nzuri nyie viongozi, mkurugenzi anaweza kumwambia mkurugenzi mwenzio, lakini nyie ni waheshimiwa. Mimi bado nataka muone thamani yenu na ukubwa wenu. Waambie sisi ndo madiwani wa manispaa hii, mkurugenzi wa Mji Mkongwe na mkurugenzi wetu tunakuteni hapa, tuna jambo A, B, C tumeliona hili, mnatuambiaje? Hawa ni wateuliwa serikali, kwa maana wateuliwa rais watasema. Tusifike pahali tukageuka polisi wa Kenya, unajificha ili mwenzio afanye kosa upate alaumiwa. Mambo haya kwa Mji Mkongwe na manispaa nasema big no, hayawezekani na hatakiwi.
Amezungumza na baadhi ya watendaji, nao walikuwa na haya.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, manake tunaenda kuongeza nguvu na ari na kasi katika kuhakikisha mji unakuwa uko safi, lakini kwa kuhakikisha sorting inaendelea kufanywa kwa hali na mwamko wa hali ya juu. Manake kama kiongozi, kama mkuu wa idara, kwa sasa nitasema kwamba tunaenda kushajihisha lazima watu wa unity. Ni kweli kwamba ikiwa mnagawanyika kazi haziwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo tutaenda kuongeza ari, tutaamsha hisia za watu katika kuhakikisha umoja huu unapatikana.
Naamini ni majukumu yetu ambayo tunayatendea kazi kila leo, lakini si wote wanaoyakamilisha. Zipo baadhi ya shehia au wadi ambazo majukumu hayo yanatekelezwa kila leo, lakini mkuu wa mkoa amekuja kutukumbusha, maana yake tumeondoka na hali mpya. Tumekuwa na tabia ya kukatishana tamaa sisi kwa sisi kwamba majukumu yetu ni kutoa huduma kwa wananchi, sio kuweza kusimamia zile sheria ambazo moja kwa moja zikiwemo za penalty na mambo mengine. Lakini kwa leo mkuu wa mkoa ametupa hali mpya, ametujenga imani, ametupa uwezo zaidi wa kwenda kutekeleza majukumu haya na kusimamia sheria ili kuweka mji katika hali na haiba inayopendeza.
Mkuu wa mkoa ni kama ametuongezea chachu kwamba kwa sisi waheshimiwa madiwani, lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru mkurugenzi wetu pia kulichukua sapota hili na viongozi wetu kutupatia haya makontena. Kwa sababu kubwa si kwamba kusafisha mitaani, kilichokuwa kinatukwamisha ni haya makontena, kwa sababu majaa yanajaa, taka ziko chini na haziwezi kuondoka mpaka kipatikane kijiko. Lakini sasa hivi mida tuna makontena, kwa maana tutachajiisha wananchi wetu, taka zote zitakuwa kwenye kontena na watu wa manispaa watakuja kuchukua taka ndani ya kontena.
Hafla hiyo fupi imefanyika katika kituo cha kusafirisha taka kilichopo Maruhubi, mkoa wa Mjini Magharibi, nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.